Hey, watu wengi wanapata shida sana katika maisha yao na wanabakia watu wa kulaumu watu wengine kwa sababu wanapenda vitu rahisi. Ningependa kuambia ndugu yangu, ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, ili uweze kuishi maisha ya raha, tambua kwamba kile kitu ambacho unakiona kigumu sasa hivi kinaweza kikawa rahisi. Jikumbushe wewe mwenyewe kusema kwamba ni heri kufanya kitu sahihi, kitu kizuri kuliko kufanya kitu rahisi. Kile kitu ambacho sasa hivi unakiona ni kigumu, kwa kadri unavyokifanyia mazoezi kitakuwa rahisi. Hutatumia nguvu sana kama vile ulivyokuwa unatumia mwanzoni. Kumbuka, mtu anapoanza kuendesha baiskeli, anapojifunza kuogelea, anapojifunza kuendesha gari, mwanzoni kunakuwa na ugumu wa aina fulani, lakini kwa kadri unavyofanya mazoezi ya kufanya kile kitu inakuwa rahisi, hutumii nguvu nyingi. Tafsiri ya kitu rahisi ni kitu ambacho hutumii nguvu nyingi na unakifanya kwa muda mfupi. Hiyo ndio tafsiri ya kitu rahisi. Sasa kile ambacho unakiona kigumu leo kitakuwa rahisi kwa kadri unavyoendelea kufanya mazoezi ya kukifanya mara kwa mara. Nasema Kiingereza kigumu, unaweza ukajifunza Kiingereza kikawa rahisi kwako. Unaweza kusema hesabu ngumu, unaweza ukajifunza hesabu zikawa ngumu, zikawa rahisi kwako. Kwa hiyo siku zote lazima uwe na msukumo ndani yako kuona kwamba yes, kwa sasa hili jambo ni gumu, lakini kwa kadri ninavyoendelea kufanya mazoezi ya kulifanya litakuwa rahisi. Sitatumia nguvu kama vile nilivyokuwa natumia nguvu ninapoanza kulifanya hili jambo. Ndio utakutana na mawazo ambayo yatakuwa yanakuvamia kukuambia kwamba utashindwa, utashindwa, hutaweza, utaweza. Pigana na mawazo ya aina hiyo, kwa maana umeumbwa uwe mshindi, utawale, ufanye mambo makubwa katika ulimwengu huu. Sasa usijionee huruma pale unapokutana na ugumu mwanzoni. Tuliza akili yako, alafu uanze kufikiria nitumie mbinu gani ili nifanye mazoezi mara kwa mara ili hili jambo liwe rahisi. Inawezekana kabisa lile ambalo lio gumu likawa rahisi katika maisha yako. Kwa hiyo acha kujitisha wewe mwenyewe, usianze kujitisha wewe mwenyewe. Aba, lakini, no, kama wengine wameweza na wewe unaweza. Kwa hiyo jitie moyo ndani ya nafsi yako, uwe na moyo wa hodari nafsi yako kuona kwamba no, nitapambana mpaka kieleweke, na kitaeleweka kweli. Kwa sababu gani? Mazoezi yanasababisha kitu kinakuwa rahisi. Mtu alikuwa hajui kuendesha baisikeli anajikuta anajua, alikuwa hajui kuogelea anajikuta anaogelea. Haya mambo yanawezekana ndugu yangu, usikatishe tamaa na Mungu akubariki. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, tafadhali sana jisajili, subscribe ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Kwaheri.